Make an altar of earth for me and sacrifice on it your burnt offerings and fellowship offerings, your sheep and goats and your cattle. Wherever I cause my name to be honored, I will come to you and bless you. If you make an altar of stones for me, do not build it with dressed stones, for you will defile it if you use a tool on it. And do not go up on my altar on steps, or your private parts may be exposed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua tunafanya tu tunaongezea tu kwa yale ambayo tumesoma kitabu tumesoma kutoka asubuhi. Praise God.
Amen.
Tumesoma kuhusu Jacob na Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na habari ya Jacob na Esau inazungumzia baraka. Inazungumzia baraka kutoka kwa baba, baraka kutoka kwa mzazi. Na mzazi wetu ambao tunazungumzia hapa ni Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu anataka kubariki watu wake. Na ndio Mungu atoe baraka, anasema ili Mungu akuje akubariki lazima utengeneze madhabahu ndio akuje kubariki. Si kweli? Anasema I will come and bless you. Ukimake an altar, utoe sacrifices na mbele kwa hiyo madhabahu na ufuate masharti za kutengeneza hiyo madhabahu. Mwenyezi Mungu anasema I will come to you and I will bless you. Kwa hiyo Jacob na Esau walikuwa wanakuja kwa baba yao, wanatoa sadaka ambayo wameamriwa walete ili baba yao awabariki. Lakini kuna masharti ya kutengeneza madhabahu, na anasema if verse 25, if you make an altar of stones for me, do not build it with dressed stones, for you will defile it if you use a tool on it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yale mawe ambayo yanatumika kutengeneza yale madhabahu, lazima hayo mawe yasikuwe yamechongwa na kitu chochote. Praise God. Sasa unajua mimi nilikuwa nasoma hivi nikajiuliza, unajua najiuliza maswali, madhabahu ya kwanza ilikuwa gani?
Amen.
Praise God. Na nimejiuliza swali kwa muda mrefu sana. Ile mawe ya madhabahu ya hizo za kutengeneza, hizo mawe za kwanza zilikuwa gani? Zenye zilikuwa hazijakuwa defiled. Praise God. Zenye zilikuwa hazijatumika, hazijagongwa na chuma yote ama na shoka ama na chochote.
Amen.
Na hizo mawe zilikuwa safi. Praise God.
Amen.
Na kupitia hizo mawe God alikuwa analeta baraka kwa watu. Praise God. Defilement ilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikarudi Genesis. Genesis ndio mwanzo wa kila kitu. Unajua Genesis maana yake ni mwanzo, si ndio? Watu wanaulizanga, what is the genesis of the problem? The genesis of the problem ni mwanzo wa hiyo problem ni gani? Genesis. The beginning of the problem ilianzia kama the first altar. Kitabu cha Mwanzo kina kila kitu. Mwanzo wa kila kitu. Praise God.
Amen.
Na Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia kuhusu mawe ambayo hayajanajisika, mawe ambayo hayajachafuliwa. Mwenyezi Mungu anasema hayo madhabahu yakisimamishwa, Mwenyezi Mungu anakuja kubariki watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuwe very brief. Wacha tusome First Peter.
Sema mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Endelea tu, endelea tu.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Endelea mpaka 8.
mmejengwa muwe nyumba ya Roho Mtakatifu, muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiloliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Twende mpaka 10.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoe Mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azungumzii mawe ambayo mawe yamekufa. Praise God.
Amen.
Amen.
Mawe ambayo Mungu anazungumzia ni mawe ambayo yako hai. Na ukisoma kuanzia tu pale mwanzo tunaambiwa, therefore rid yourself of all malice, of all deceit, of all hypocrisy, of envy and slander of every kind. Like newborn babies, crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation, now that you have tasted and seen that the Lord is good. Kwa hivyo tunazungumzia kuhusu haya mawe ambayo yanastahili, au haya mawe ya kutengeneza madhabahu ambayo yatalete baraka kwa maisha yetu. Na haya mawe Mwenyezi Mungu anazungumzia mawe yaliyo hai, anazungumzia jiwe lililo hai, na anasema sisi tukiungana na lile jiwe, sisi pia tumefanyika mawe yaliyo hai. Lakini nasema kwa hivyo, rid yourself, toa malice, toa uongo, toa hypocrisy, envy, slander, of every kind. Ya Mungu anatuita kwamba tutoe uovu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As you come to him, the living stone, the living stone ni Jesus Christ mwenyewe. Na anasema as you come to him, the living stone, chosen by God and precious to him, you also like living stones are being built into a spiritual house. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapomkaribia Kristo ambaye ndilo jiwe la pembeni, jiwe la msingi, jiwe ambalo ni imara, jiwe ambalo limechaguliwa na Mwenyezi Mungu kutokea mwanzo, vile vile sisi tunabadilishwa tunakuwa mawe. Kwa hivyo haya ni mawe gani ambayo Mungu anatafuta? Praise God. Kwa hivyo mawe ya kwanza ilikuwa gani? Walikuwa Adam na Eve. Si ni kweli? Praise God.
Amen.
Amen.
Na wakati ule hayo mawe kama hayajaharibika, Mwenyezi Mungu alikuwa atakuja kuzungumza. Baraka ya Mungu kwetu sisi ni utukufu wake, si ni kweli? Lakini pindi tu yale mawe yalipoharibika, uhusiano wao na Mungu ulikatika. Baraka ya Mungu nayo ilikatika. Walipata laana badala ya baraka, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema sisi ni mawe yaliyo hai. Sisi ambao tumeingia ndani ya Kristo tumefanyika mawe yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefanyika mawe yaliyo hai ili ya kwamba tulete baraka ya Mungu katika maisha yetu na katika kizazi cha leo. Si kweli?
Amen.
Verse 9 anasema, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. Kwa nini? Kwa nini Mungu ametufanya sisi tukuwe special possession? Kwa nini God ametuchagua sisi kama mawe? Kwa nini God ametuleta sisi pamoja? Praise God. Anasema so that you may declare praises. Hizo ndio sadaka tunatoa, si ndio? So that you may declare praises of him who called you out of darkness into this wonderful light. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuita tumtengenezee, tukusanye mawe, tutengeneze madhabahu ambayo yatalete baraka kwa maisha yetu sisi wenyewe. Praise God.
Amen.
Amen.
Yakileta kwa maisha yetu, yataleta kwa maisha ya watu wengine, yatabadilisha maisha ya watu wengine, lakini sisi ndio living stones. Praise God.
Amen.
Na God anatuita sisi kama mawe. Haya mawe anasema yasiharibiwe na chombo chochote. Ya God amekuja kurestore haya mawe yakuwe ile original state ya kwanza. Unajua kutafuta mawe yenye usaidi ndio kikwambia utafutie mawe kutengeneza altar saizi utapata kweli?
Huwa vigumu.
Praise God. Hizi mawe zote hapa zimepigwa na mashoka na kila kitu, hizi mawe zote zimegongwa kila mahali.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hiyo mawe haikuwa rahisi kupatikana. Ndio kwa sababu God anasema you are a special people. Praise God.
Amen.
Wewe ni very special person kwa sababu mtu kama wewe kupatikana sio mchezo. Praise God.
Amen.
Siku mwimbaji amesema tupate wapi mtu kama huyu? Tutapata wapi mtu kama huyu ambaye
Mungu anakaa.
Mungu anakaa ndani yake.
Mungu anakaa ndani yake? Huyo mtu kupata sio rahisi. Praise God.
Amen.
Watu wamejaa huku lakini ni matemple za vitu zingine, za vitu zingine. Praise God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema wewe ni a holy nation. You are a special people. God anasema be holy for I am the Lord your God, I am holy. God alikuja kuturejesha sisi kwa ile state ambayo tulikuwa hatuko defiled. Praise God.
Amen.
Ili ya kwamba Mungu akikuja kwako ana communicate na wewe. Praise God.
Amen.
Unajua mawe ambayo hayajachafuliwa, communication ni constant. Praise God.
Amen.
Sasa inafaa tujiangalie maisha yetu, hata mimi niangalie maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mawe, je, wewe ni jiwe ambalo limeharibiwa ama ni jiwe ambalo liko ni safi? Kama ni jiwe ambalo ni safi, Mwenyezi Mungu anasema atakuona, atakuja hapo kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kukuja kutubariki, hizi vitabu zote tumesoma. Praise God. Kwa hivyo nita mention tu.
Amen.
Nataka tukue kama Moses, si ndio? Moses alisemaje? Moses aliambia Mwenyezi Mungu, utufundishe njia zako ili tupate kibali, maana uwepo wako kama wendi nasi, si hatutaki kutoka, hatuwezi toka hapa, si ndio?
Mm.
Praise God.
Amen.
Unajua Moses alikuwa mawe. Wale wengine walifanya mambo yao, lakini Mungu na Moses walikuwa wameshikana hivi. Si ni kweli?
Amen.
Mungu anaambia Moses ya kwamba mimi ninakujua na ninakupenda, nimekuchagua wewe na nimekupenda sana, si ndio? Moses anamwambia basi nataka nione utukufu wako. Praise God.
Amen.
Huyo mtu unaweza mpata sasa. Huyo mtu ni rahisi kupata mtu kama huyo. Praise God. Unasikia vile wanaongea na Mungu?
Amen.
Wanaongea na Mungu kama marafiki, ni kama kwa the Garden of Eden. Praise God.
Amen.
Mungu anakuja kutembelea Moses. Moses anamwambia je, Mungu anamwambia Moses, mimi ninakujua kwa jina lako. Tena nimekuchagua wewe na mimi nakupenda sana. Moses anamwambia kama unanipenda basi utufundishe njia zako ndio tupate kibali, si ndio? Na kama uwepo wako wewe na sisi hatuwezi kutoka hapa, si ndio? Watu wengine watajuaje ya kwamba umetuchagua? Kwa hivyo Moses alikuwa anatembea na glory ya Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa anafundisha Israelite kufuata the same. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu atasema yeyote ambaye atatekeleza hata ndogo katika hizi amri na wafundishe wengine atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Mkuu katika ufalme wa mbinguni ni mwenye anatembea na Mungu. Praise God.
Amen.
Mungu anasema mimi nakaa mahali pa juu patakatifu palipoinuka, lakini natembea pamoja na yule ambaye amenyenyekea, ambaye yuko contrite in spirit, si ndio?
Amen. Mm.
Kwa hivyo yule mtu mkubwa kabisa hapa duniani ni yule humble mwenye anatembea na glory ya Mwenyezi Mungu. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatuita sisi ili tuwe living stones. Mungu azungumzii mawe ambayo yameokotwa pale akapangwa moto ikawasha juu. Mungu anazungumzia sisi ambao Roho wake Mtakatifu anawaka ndani yetu tukitembea kila mahali, na ili ya kwamba utukufu wa Mungu utujilie kwa maisha yetu ili aweze kutubariki tukue baraka kwa wengine. Si kweli? Mungu akikubariki wewe utakuwa baraka kwa mwingine, si ndio?
Mm. Amen.
Mungu akiweka utukufu wake ndani yako, si wote utabarikiwa. Praise God.
Amen.
Unafikiria kwa nini nakuwa umebarikiwa? Si kwa sababu Mungu ameweka utukufu wako ndani yake.
Mm.
Wake ndani yako, si ndio? Praise God.
Amen.
Watu wa London wamebarikiwa kwa sababu utukufu wa Mungu ndani yake unaonekana huko. Watu wa maili 6 huko wamebarikiwa kwa sababu utukufu wa Mungu uko ndani, si ndio?
Mm.
Praise God.
Amen.
Hapa panaitwaje?
Mogas.
Eh? Hillcourt. Watu wa Hillcourt wamebarikiwa kwa sababu utukufu wa Mungu uko ndani.
Uko ndani.
Uko hapa.
Mm.
Kupata watu kama sio rahisi. Praise God.
Amen.
Hawa watu ni very special. Hawa watu ni wa thamana sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni very valuable kwa Mwenyezi Mungu. Praise God.
Amen.
Ni very valuable kwa Mwenyezi Mungu. Sio rahisi kupata watu kama hawa na sio rahisi kujenga kutengeneza mawe kama hizo. Praise God.
Amen.
Inatake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba we are a holy nation. We are a holy nation so that we may declare. God ametumake sisi holy. Once anasema once you are so that you may declare the praises of him who called you out of darkness. Unaelezea vile alikuita kutoka out of darkness to this wonderful light. For once you are not a people. Wakati mmoja tulikuwa sisi watu. Praise God.
Amen.
Hata kama uko na ndege, kama uko na magari, tumeambiwa hata kama uko na vitu zote, you are not a people. Praise God. Kama una Mungu ndani yako, you are not a people. Once you are not a people, but now you are the people of God. Once you are not, you had not received mercy, but now you have received mercy. Praise God. God ametufanya sisi tuwe mawe ambayo ni ya thamani.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Haya mawe yakimkaribia Mwenyezi Mungu, Mungu anashuka. Praise God.
Amen.
Mungu anatoa baraka. Tunataka madhabahu ambayo inajibu, si ndio?
Mm.
Praise God. Kwa hivyo kuna wakati mmoja mtu mmoja anaitwa Elia alienda kurepair altar, si ndio?
Amen.
Alienda kutengeneza madhabahu. Praise God. Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa huonekani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatuita sisi tutengeneze maisha yetu, tutengeneze altar zetu.
Amen.
Altar ni maisha yetu sisi wenyewe. Wewe ndio the altar. Praise God. Wewe ni madhabahu. Tukikusanyika hivi, hii ni altar kubwa iko hapa. Praise God.
Amen.
Unajua altar sio building. Praise God.
Amen.
Ukisema kanisa fulani kwa mahali fulani, altar ni sisi vile tumekusanyika hapa. Praise God.
Amen.
Kama sisi ni waovu, hii madhabahu haiwezi kuwa safi. Si ni kweli?
Mm.
Praise God. Kwa sababu hiyo altar ni sisi wenyewe vile tuko hapa ndani.
Amen.
Uongozi wote kuanzia juu mpaka chini, tunaishi maisha ya aina gani? Hiyo ndio altar iko hapa, si ndio? Praise God.
Amen.
Tukiwa jiwe moja, ile jiwe la thamana linashusha baraka ya Mwenyezi Mungu juu ya watu, juu ya ile familia pale pale. Tukikusanyika hivi, Mungu alishuka mlima Sinai. Kwa nini alishuka mlima Sinai? Kwa sababu wale watu walikuwa wamejitakasa wote pale, si ndio?
Mm.
Na Mungu alileta baraka, alizungumza nao, walisikia sauti yake, aliwahubiria wakasikia maneno yake. Praise God. Mungu alileta baraka kubwa Sinai.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamejiprepare. So walikuwa wamerepent karibu siku 3. Walikuwa wamejitayarisha. Plus na Moses pale. Na Mungu alishuka pale juu. Alishuka juu ule mlima. Ule mlima ni wale watu wamekusanyika pale. Wanataka kumuona Mwenyezi Mungu. Praise God. Na Mungu alishuka kwao akaleta baraka.
Amen.
Kwa hivyo tunataka Mungu ashuke katika maisha yetu. Si ashuke tu, Mungu atembee na sisi. Si ni kweli?
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Wacha tumalizie kwa hiyo kitabu cha Jacob na Esau. Nataka tu nikienda sana labda ifike 40 minutes hapo, sitaki kuenda sana kwa sababu tumeshasoma haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ken, utatusomea tusomee kuanzia verse 19.
Amen.
Genesis 27, sorry. Genesis 27. Genesis 27 kuanzia 19. 19 mpaka 29.
Nasema Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa, akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Fika tu hapo mstari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu anasema tengeneza madhabahu ukitumia mawe ambayo hayajanajisika, nami nitakuja nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kutubariki, si kweli? Praise God.
Amen.
Tunataka tutembee kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Tunataka tuendelee kutembea. Si eti Mungu ameshatubariki, si kweli? Lakini tunataka tuendelee kudumu katika hiyo baraka. Tunataka tuendelee hata izidi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo huyu baba anataka kubariki mtoto wake. Anamwambia uniandalie chakula kile mimi ninachopenda. Na huyu ni Jacob ambaye anakuja mbele ya baba yake ili apate baraka. Na ili apate baraka, baba yake hiyo baraka ilikuwa ya firstborn, si ni kweli? Na hiyo baraka ilikusudiwa iende kwa firstborn, lakini huyu ni Yakobo amekuja. Unajua Mwenyezi Mungu ametumia kama mafumbo. Praise God. Mwenyezi Mungu sio Isaka ati alifika mahali alikuwa kipofu haoni. Praise God.
Amen.
Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Haya mambo yote yamefanyika hapa kama ile hata Matusa ameelezea hapo tuna God amefanya, si ndio? Kama vile Ken alituambia God si eti God alikuwa anajua kila kitu vile kitakuwa, si ndio? Sasa God alikuwa anazungumza before kwa sababu alikuwa anajua pale mbele kuna mtu atafika mahali atakuwa na kiburi. Praise God.
Amen.
Kuna mtu atafika mahali atakuwa na kiburi, ataona hata kule unamwambia. Praise God. Anafanya vitu anavyotaka. Hiyo ni kiburi.
Praise God. Na Mungu amesema usitengeneze madhabahu ya masteps kwenda juu, uchi wako utaonekana, si ndio? Kwa hivyo ikifika mahali unadharau, wewe ni firstborn, unaambiwa wewe ni mchungaji, unaongea aje? Praise God. Unasema fanya hivi, fanya. Unajua ukiangalia siku hizi watu ni mabishop, watu ni viongozi. Kuna wengine niliona mapastor wengine kutoka Meru wanaongea vitu zingine hata zaidi. Praise God. Ati tumesikia pesa tunapeana, pesa tunapeana, hizo pesa tuzikuje huku, tuweke kwa hii chama yetu, tuweke kwa inaitwa nini? Kwa welfare inaitwa ile nini? Sacco. Tuweke kwa sacco yetu hapa ifanye kazi, ifanye kazi. Pesa haina shida, pesa si mbaya, pesa ni praise God, my friend. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu anasema tutengeneze mawe, tulete, tukitaka kutengeneza madhabahu tutengeneze kwa mawe ambayo hayajaharibika. Praise God.
Amen.
Hiyo Mungu anatuita sisi kwa maisha ya kutubu dhambi na kuvikwa Kristo, si ndio? Amesema be close with Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu, si ndio? Tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu, tunakuja sivyo? Unajua tunaomba mambo mengine tunachukulia kawaida tu, lakini sio kawaida, si ndio? Tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Ukikuja mbele ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu, utukufu wa ule utakatifu wa Kristo ndio unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nimetubu dhambi, nimesamehewa, nilikuwa sio mtu lakini nimekombolewa, nimefanywa, nimekuwa mtakatifu, nimemfuata Kristo, nimefanana naye.
Amen.
Ndio Kristo anasema chukueni nira yangu mjifunze kutoka kwangu. Mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, nanyi mtapata rest. Si ndio? Kristo ndio role model yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ametufanyia ukombozi, ametuletea msamaha wa dhambi, lakini tunaiga maisha yake. Kristo alifanyaje? Kristo aliishije? Tunafuata mafundisho ya Kristo, si ndio? Ili sisi pia tubadilike, tukue kama vile Petro, si ndio? Petro aliambiwa wewe vile unatembea, vile unakaa, unakaa kama ule. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo mawe ambazo Mungu anatafuta. Praise God.
Amen.
Tukifika mbele ya Mwenyezi Mungu, ukiinua mkono Mungu atajibu maombi. Si ni kweli? Ukitamka jambo Mungu atatenda. Praise God. Ukiingia miguu yako kwa nyumba ya mtu fulani, kama vile Mungu aliambia watumishi wake, ukiingia pale ukikaribishwa, sema amani yako katika hii nyumba, amani yako kweli itadumu katika ile nyumba, kwa sababu ni glory ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu baba anataka kumbariki mtoto, anamwambia unikaribie. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anatukaribia. Sisi wenyewe tumekuwa kama mawe altars, na Mungu anavutiwa na altar ambayo ni safi. Praise God. Altar ambayo ni takatifu inavutia utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Si kweli?
Mm.
Praise God.
Amen.
Tukiita jina la Mwenyezi Mungu katika utakatifu, Mungu atajibu. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, huyu baba akaguza mikono yake, si ndio? Praise God. Aone kama iko naked. Praise God.
Amen.
Alipoguza mikono yake alipata iko covered. Alipoguza shingo alisikia iko covered, si ndio? Praise God.
Amen.
Akamwambia unikaribie nisikie harufu, si ndio? Alipomkaribia akisikia harufu ni ya firstborn, si ndio? Hivyo ndio Mungu anataka kutuona mbele yake. Praise God.
Amen.
Ili Mungu atupatie baraka ama ili tutembee, kuna baraka nyingi ambazo Mungu ametupatia. Unajua tumebarikiwa. Unajua mimi naoneleaje baraka? Baraka inatoshana hivi, si ndio? Sisi tumebarikiwa, lakini baraka tumebarikiwa tuko hapa, si ndio? Inafaa tujae kwa hii baraka. Tumebarikiwa, lakini baraka yetu kikamilifu ni kubwa sana. Lakini tuko hapa kwa sababu ya vitu 1 2 3 ama pia kwa sababu ya time. Si ndio?
Mm.
To make sure, mimi nasemaga afadhali ikuwe ni kwa sababu ya time. Unajua kama ni time hauna wasiwasi. Ukifika hiyo time unagongana tunayo baraka. Ukifika hiyo time unagongana baraka. Lakini kama sio time, inaweza kuwa mambo mengine ametuweka hapa. Praise God.
Amen.
Mwenyezi Mungu labda aliguza mkono wako akapata hapa haujafunikwa. Praise God.
Mm.
Unajua kuna mtu mwingine alipatikana uchi. Alipatikana uchi alipata baraka ama laana? Alipata laana, si ni kweli? Adam na Eve, si ndio?
Mm.
Adam na Eve walipomwasi Mwenyezi Mungu, ili utukufu wa Mungu ulitoka ndani yao ukabaki naked, si ndio?
Mm.
God alipokuja kwao alipata wako uchi. Badala ya Mungu kuleta baraka, kitabu cha Genesis chapter 3 inatuambia laana kwa Adam na Eve, si ndio? Praise God.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alipatikana naked, hawakuwa wamevikwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu wanauliza umefaulu aje haraka? Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Praise God. Bado tumefaulu haraka. Mungu ametupatia ukombozi. Praise God.
Amen.
Bidii yetu hatuwezi chochote, si ni kweli? Mwenyezi Mungu ndiye ametufaulisha sisi. Mwenyezi Mungu ndiye ametukomboa. Tulikuwa sio watu, lakini Mungu ametuvika. Amefunika uchi wetu, amefunika aibu zetu, ametufunika, ametuondolea aibu zetu zote. Praise God.
Amen.
Ili tuwe firstborns wake, si ndio? Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Jacob anapokaribia, baba yake akishika mikono anasikia ai, huyu ni firstborn wangu. Akishika hapa anasikia ni firstborn. Anaambia karibia unibusu. Hiyo ni kuworship, si ndio? Ukimkaribia hivi anasikia harufu ya firstborn. Anasema harufu ya kijana wangu, si ndio? Ni kama shamba ambalo Mungu amebariki na akatoa baraka juu yake. Praise God.
Amen.
Lakini anasema sauti ni ya Yakobo.
Praise God.
Amen.
Sauti ni ya Yakobo. Praise God.
Eh, mikono ni Isa.
Amen.
Mikono ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo. Mimi nikaangalia hizi vitu sio coincidence. Praise God. Kwa
Amen.
Amen.
sababu huyu, unajua, obedience is better than sacrifice. Tumefundishwa hivyo. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Huwezi kimbia tu. Unajua hatuwezi kuwa tunakimbia tu kanisani, leo ni Sunday, kesho ni Sunday. Mungu anachukia na vitu kama hizo. Praise God. Anasema nimechoshwa na sadaka zenu. Kuna mahali analalamika.
Mm.
Anasema Isaiah chapter 1, nimechoshwa na sadaka zenu hazina maana. Praise God. Si ati kesho ni Sunday tunaenda church.
Amen.
Kesho ni Sunday tunaenda church. Vitu zingine unafanya, siku zingine unafanya vitu zako zingine. Praise God.
Amen.
Mungu anataka tumwabudu katika ukweli, anataka uaminifu, si ndio? Obedience is better than sacrifice. Unajua watu wote walete chakula mzuri. Esau alete nyama mzuri, Yakobo alete nyama mzuri. Kwa nini huyu alikosa baraka? Praise God. Kwa sababu ya disobedience. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo mimi nikiangalia sauti ya Yakobo ikizungumza hapa ndani ni sauti ya obedience. Praise God.
Amen.
Yakobo ni mtu ambaye ametii wazazi wake. Praise God. Anataka kusikia baba yake atasema nini. Baba yake akamwambia kama ni kuoa usioe kutoka huku. Lakini ndugu yake hata kusikia historia. Ndugu yake hata hakufuata, sijui kama hata nadhani alijua, lakini kiburi. Si ndio? Unajua kuna wengine ni kiburi.
Mm.
Unasema mimi ni firstborn, baraka zote ni zangu, mimi ni firstborn, nitaurithi kama kawaida itakuwa hivi na itakuwa hivyo kawaida. Vitu zitabadilika. Praise God.
Amen.
God anasema ukitengeneza steps za kwenda juu, unajipeleka kwenda juu, uchi wako utaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ametuita ili ya kwamba tuwe altars ambazo ziko holy, ambazo hazijagongwa, hazijaharibiwa mahali. Praise God. Na hiyo altar ni kuvikwa na Kristo. Hapo tunasoma Jacob na Esau, lakini Jacob na Esau na hii sadaka ambayo imetolewa hapa inazungumzia kuvikwa utukufu wa Kristo. Kama Adam na Eve walikuwa na glory ya God, lakini glory ilipopotea Yesu alikuja ili aturudishie ule utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nikikuja mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akiangalia anaona nimevikwa Kristo kila mahali. Praise God. Unajua kuna mtu mwingine amevikwa Kristo kila mahali lakini mdomo hapa.
Amen.
Praise God. Mdomo sijui ni ya nani. Si kweli? Anaongea vitu zingine, anaongea vitu zingine, unashangaa sasa huyu. Huyu anaongea vitu gani? Si ndio?
Amen.
Praise God.
Amen.
Amejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Alafu inafanya nini? Huku, si ndio?
Mm.
Praise God. Natoa sauti nyingine.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuna mwingine amevalia, praise God, lakini miguu yake ni miguu mingine. Anaenda pale pengine hata hapafai. Praise God.
Amen.
Amen.
Tunawaza mambo mengine ambayo haifai. Tunazungumza vitu ambazo hazifai. Praise God. Tunaishi maisha yetu wholesomely inafai kaje. Praise God. God anaangalia maisha yetu yote, si ndio? Kile tunakula, kile tunakunywa, kile tunavaa, vile tunatembea, vile tuna relate na watu, vile tunawaza. Praise God.
Amen.
Amen.
Tunaishi kila wakati kwa msamaha, si ndio? Na kuzingatia yale mambo ambayo ni ya kumpendeza. Maandiko yanasema whatever things are holy, whatever things are pure. Jishughulishe na mambo ambayo yanaonekana mazuri, jitahidi, si ndio?
Mm.
Dunia sasa imeoza, lakini wewe jitahidi kabisa kukatalia upande wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Na baraka ya Mungu itakuja juu yetu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikaangalia hao watu wawili ni kama hizi mawe mbili, na jiwe moja hili ambalo ni jiwe la Jacob, hili jiwe limekuwa complete. Praise God. Kwa sababu hili jiwe limevikwa utukufu wa firstborn, nikeka Kristo pale kwa sababu ya hii sadaka.
Amen.
Huyu Yakobo amevikwa na Kristo, mwili wake wote umevikwa Kristo, si ndio?
Mm.
Praise God.
Amen.
Na yeye ni mtiifu. Yeye ameprofess Kristo, yeye ni mtiifu, anatembea katika njia za Mwenyezi Mungu, atapata baraka, si ndio?
Amen.
Babake alimbariki. Lakini kabla hata amalize kutoka, Esau pia ameingia, si ndio? Praise God.
Amen.
Esau ndiye alikuwa anastahili kuwa nayo baraka, lakini pia alipoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka unaweza kuwa unastahili kuwa nayo lakini unaweza poteza. Kuna mwenye alikuwa stahili lakini anaweza ipata, na kuna mwenye alikuwa nayo anaweza poteza. Si ni kweli? Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikuja pale alipata laana. Kwa nini alipata laana? Kwa sababu alibaki uchi. Alikuwa anafikiria mimi nimevikwa, nimevikwa, lakini baadaye kumbe alikuwa naked. Alipoteza glory ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya disobedience.
Amen.
Ukisoma kwa kumhusu Esau, utaona Esau alikuwa muuaji. Anasema nitaua ndugu yangu. Amenifanyia, amenifanyia tena nitamuua. Ngoja baba yetu akufe hata mimi nitamaliza, si ndio?
Mm.
Huyo ndio first born. Praise God.
Amen.
Anafika mahali kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya vitu kidogo, anafanya kuna vitu vingine tu. Praise God. Mungu anataka tusi, hata kama ni kwa sababu ya pesa, hata Judas aliusaliti Kristo kwa sababu ya pesa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unajua sasa tunasomaga Judas tunamwona ni mtu mbaya sana, lakini ndio vitu tunafanya saa hizi. Si ni kweli?
Mm.
Kwa sababu ya pesa watu wanamuuza Kristo, kwa sababu watu wamemsaliti. Neno la Mungu limesalitiwa kila mahali, hata watumishi wa Mungu, hata viongozi. Praise God. Hata Mungu atusaidie Kenya tuko nayo, kwa sababu watumishi wa Mwenyezi Mungu wamemsaliti Kristo.
Unajua kusoma Biblia unaona kama Judas ni mtu mbaya sana, na wewe hata ni worse kuliko Judas. Praise God.
Amen.
Kwa sababu ya pesa tu. Tunaongea vitu zingine zenye ni reckless. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anataka tukue mawe ambayo hayajaharibiwa na dhambi, si ndio? Unajua Adam na Eve walikuwa mawe ambayo ni complete, lakini the devil alipokuja aliweka dent ya sin katika maisha yao, akapollute hizo mawe zote zikakuwa chafu, si ndio? Na tena Mungu hawakukutana naye